Harun Rashid akasikia maneno mazito, akaambia, je, laka hajati liaqdhiyak, je, una haja yoyote uombe tukusaidie? Niombe haja yako yoyote. Kijana akamwambia Harun Rashid, akamwambia naam, thalathat hajat, nina haja lakini tatu. In qadaitaha shakartuk, kama utanikidhia haja hizo basi nitakushukuru. Angalia maneno kijana anamwambia Harun Rashid mfalme, anaambia thalatha hajat, haja zangu ni tatu. In qadaitaha shakartuk, kama utanikaidhia haja zangu, utanitengenezea, nitakushukuru. Akaambia naam, haya lete. Kijana akaambia la kwanza, tazidani fi umri, antazidani fi umri, haja yangu ya kwanza unizidishie umri wangu, miaka yangu ni 50 nitakufa, nataka unifikishe mpaka miaka 200. Harun ar-Rashid akamwambia la astati, siwezi hiyo, lete haja yako nyingine, hiyo sina uwezo nayo. Akamwambia haja yangu ya pili, antahamilani malakul maut, antahamilani malakul maut, nataka akija malakul mauti kuchukua roho yangu, pambane naye asichukue roho yangu. Harun Rashid akamwambia la aqwa, sina nguvu ya kufanya jambo hilo, omba jengine. Akamwambia jambo langu la mwisho, antubaidni fil nari watudkhilni fil janna, uniweke mbali na moto wa jahannam na uniingize janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqina wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa azimana wa muallimana wa shafi'una Muhammadar Rasulullah. Ya sahibal ghamm innal ghammu munfarijin abshir bi khairi fa innal farij Allah. Ma laka min khairin fahasbuka Allah fi kulli laka Allah. La ilaha illa Allah yughfaru biha dhanbi. La ilaha illa Allah adkhulu biha qabri. La ilaha illa Allah yufni biha umri. La ilaha illa Allah alqa biha rabbi. Amma ba'd, faya ayuha nnas usikum wa nafsi awalan bitaqwallah. Enyi ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa mara nyingine tena tukiwemo ndani ya darsa zetu hizi, nasalullahu ta'ala kama jama'na fi hadha almakani an yajma'na ma sayyidina Muhammad fil janna. Namuomba Mwenyezi Mungu mtukufu kama alivyotukusanya hapa pamoja, basi akatuweke tena peponi pamoja na Sayyidina Muhammad. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ikiwa maudhui zetu tulizoziacha huku nyuma ni kisa cha Sayyidina Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala an, na tulisema tukija kuanza darsa zetu hizi tutamuendeleza Sayyidina Uthman kama ilivyokuwa desturi yetu tulipomwanza Sayyidina Muhammad, tukaja khalifa wake wa kwanza Sayyidina Abubakar, tukaja khalifatu baada khalifatu Rasul, yani Sayyidina Umar. Baadaye tunamzungumza sasa Sayyidina Uthman bin Affan. Tukamwanza Sayyidina Uthman, alhasil kidogo historia yake, vipi amezaliwa Sayyidina Uthman na vipi alivyoanza hijra yake ya mwanzo Sayyidina Uthman kutoka Makka kwenda zake Ethiopia Uhabeshi kule. Sasa leo tumwache kidogo Sayyidina Uthman, tutakuja kuzungumza katika darsa zitakazofika. Leo nimeona kuna maudhui moja muhimu ndugu zangu, tukumbushane. Wanadamu sote tunajua Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia si kwa masihara kama mwenyewe anavyosema hivyo. Mnadhani ayahsabu linsanu an yutraka suda, hivyo binadamu anadhania kwamba tutamwacha bure bure tu kaje hapa duniani kuja kucheza tu. Wallahi hatujamuumba kuja kufanya masihara na mchezo. Basi angalieni makundi matatu ya watu watakapokuwa siku ya Kiyama. Ulama wameagawa makundi haya. Wako waliosema makundi yatakuwa ni mawili siku ya Kiyama, imma fil janna wa imma fi nar. Allah anasema fariqun fil janna wa fariqun fis sa'ir, kundi kubwa litaingia peponi na kundi kubwa litaingia motoni. Sasa hayo ndio makundi Allah anazungumza katika suratul Waqi', ameyazungumza hayo makundi. Allah subhanahu wa ta'ala akayazungumza katika suratu tofauti tofauti. Suratul Ma'arij pia ameyazungumza, Suratul Waqi' amezungumza na Suratul Haqqa vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Katika Suratul Waqi' Allah anasema fa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud fi sidrin makhdudin wa talhin mandud wa dhillin mamdud wa ma'in maskub wa fakihatin kathira la maqtu'atin wala mamnu'a wa furshin marfu'a inna ansha'nahunna insha'a. Hilo kundi la mwanzo katika suratul Waqi'. Lakini akataja kundi la pili akasema wa ashabu shimali ma ashabu shimal fi samumin wa hamim fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum la baridin wala karim. Hilo kundi la pili katika Suratul Waqi' hiyo hiyo. Lakini huku katika Suratul Haqqa Allah anazungumza wa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ha umqra'u kitabiya inni dhanantu anni mulaqin hisabiya fahuwa fi 'ishatin radiya fi jannatin 'aliya qutufuha daniya. Hilo kundi la mwanzo. Akalizungumza vile vile kundi la pili, maana haya makundi Allah subhanahu wa ta'ala ameyagawia, yani katika sura tofauti ameyazungumza. Makundi ni mawili tu, kule ameyataja mawili na huku ameyataja mawili yale yale aliyoyataja katika Suratul Waqia na ndo yale yale aliyoyataja katika Suratu Al-Haqqa. Anasema wa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya wa lam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Allah mwambie khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha sab'una dhira'an fasluku. Haya makundi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aliyozungumza katika Qur'an. Sasa kundi la mwanzo Allah anasema wa ashabu liyamini ma ashabu liyamin, sisi mambo yetu nasema na wale watu wa kuliani, hao ndo watu wa kuliani. Yani kuliani ni nini? Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi, ama wale watakaopewa kitabu chao kwa mkono wa kulia ndo hao. Fa ashabu liyamini ma ashabu liyamin, hawa watu wakipewa kitabu chao kwa mkono wa kulia, fayaqulu, watakuja kusema siku ya Kiyama, waseme njooni musome kitabu changu. Hau mqra'u kitabia, njooni muje musome kitabu changu. Atakitupa kitabu chake awambie inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilidhania na nina hakika kwamba nilikuwa nitakutana na hisabu yangu hii. Furaha ya mtu itakomsababisha mpaka aseme kwamba alikuwa na hakika. Nani sisi hapa tulokuwepo mwenye hakika kwamba siku ya Kiyama hisabu yake itakuwa fi ashabu yamin? Nani? Hakuna isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mambo matano, ilmuhu inda Allahi la ya'lamuhu ahadan min khalqi, ilmu yake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, hakuna mwingine yoyote mwenye kujua ilmu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna Allaha indahu ilmu saa wa yunazzilu al-ghaytha wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsu Bi ayi ardhin tamut wama tadri nafsu madha taksibu ghadan. Haya mambo matano hakuna mwenye kuyajua isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hawa watu kundi la mwanzo siku ya Kiyama watasema ya laitani, watasema haumuqra'u kitabia, akitupe kitabu chake, ambe njoni musome kitabu changu, njoni. Inni dhanantu anni mulaqin hisabia, mimi nilihakikisha kwamba siku ya Kiyama leo nitakutana na hesabu hii. Hakuna mwenye kujua hesabu hii atakutana nayo nani. Hakuna mwenye kujua kama yeye imma fil janna wa imma fi sa'ir, yeye ni motoni au yeye ni motoni, yeye ni peponi. Hapana, isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo mwenye kujua. Lakini mwanadamu sisi jitihada zetu ni kufanya wema, ni kufanya khair, hakuna chengine. Sasa wa ashabu liyamini ma ashabu liyamin, watu wa kuliani hao ndio watakuwa watu wa kuliani. Watu wa kuliani ni wapi hao? Wenye kupewa vitabu vyao vya mkono wa kulia. Allah waambie sasa, fahuwa fi ishatin radhiya, hao ndio watakuwa na maisha ya kuridhia, maisha ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyaridhia yeye. Radhiyallahu anhum wa radu an, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia maisha hayo, na wao wameridhia kile walichopewa. Yani Allah ameridhia maisha tutakayoishi janna, nasi tutaridhia na kile Allah atakachotupa. Sasa fahuwa fi ishatin radhiya, hawa watakuwa katika maisha yenye kuridhiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fi jannatin aliya, katika pepo zenye daraja za juu. Pepo zimegawanyika, kuna design nyingi za pepo, lakini fi jannatin aliya, pepo ya Firdaus. Hayo ndo maisha. Allah akizungumzia pepo anasema upana wake ka ardhi samawati wal ardhi, kana kwamba upana wa ardhi na mbingu pepo. Na ulama wamekubaliana, wamesema hiyo ni pepo ya upana wa mtu masikini peponi. Yani mtu masikini peponi, pepo yake itakuwa ukubwa wake ni sawa sawa, imemathilishwa tu na mbingu na ardhi. Angalia distance ya mbingu na ardhi, hiyo ndio itakuwa pepo ya mtu masikini. Uliza huko siku ya Kiyama janna ikoje? Je, watu wenye pepo la alia, yapi makazi yao? Makazi yao ni makubwa. Sasa Allah anasema fi jannatin alia, katika pepo za daraja ya juu. Kutufuha dania, matunda yao yameinamia chini, yani matunda kuchagua yameinamia chini. Sasa hasibu ndugu yangu nafsi yako, wewe uko wapi katika kundi hili? Umo ashabu liyamin, umo katika ashabu liyamini ma ashabu liyamin, umo fi sidrin mahdud wa talhin mandud wa ma'in maskub, na maji yake anasema ghairi asim, yani maji yasiyokatika, kiu yake ukinywa moja kwa moja imeondoa kiu. Wa fakihatin kathira, na matunda yaliyojaa mingi, matunda ambayo huhitaji mkwezi wa kukupandia. Subhanahu wa ta'ala, Allah ametukuka katika kuwaandalia watu. Ndio bwana mmoja Firauni laanatullahi alayhi, yeye alipojitawala akajita yeye ni Mungu, akaamua katika maisha yake atengeneze janna, akatengeneza na moto wake, akasema hii ndio janna yangu na hii ndio pepo yangu. Akaisikia pepo akaambia Musa, isifni bijannati rabbika, nisifie hiyo pepo ya Mola wako ina nini na nini. Akamwambia pepo ya Mola wangu inapitiwa tajiri min tahti al-anhar, inapitiwa na mito pembezoni mwake, na mito yake ya maziwa na asali. Na Firauni akatengeneza mfano wa mito na asali na maziwa katika janna hiyo. Lakini janna hiyo si janna ile Allah alozungumzia. Akasema pepo hizo wameandaliwa uiddat lilmuttaqin, walioandaliwa wacha Mungu. Pepo aloitengeza Firaun ilikuwa si wacha Mungu, ilikuwa ni ya Karuna na Hamana, na Allah akamdabarisha Karuna na Hamana, akasema fakhasafna bihi wa bidarihi al-ardi, tukawaangamiza wote Firaun na Karun na Hamana na mali zao wakaziacha hapa katika dunia. Walipita wengi katika hii dunia hii, lakini wao hawatokuwa katika makundi mawili haya. Makundi mawili haya tunayozungumza leo, wao watakuwa katika kundi moja la mwisho tutakalolitaja, lakini la mwanzo hawatakuwemo katika kundi hili. Alikuwepo mfalme akiitwa Harun ar-Rashid, na biidhnillahi subhana, katika darasa zitakazofuata tutakuja kumzungumza Harun ar-Rashid ndio nani. Harun ar-Rashid katika ukhalifa wake alikaa siku hiyo, anakuja bwana mmoja akiitwa Bahluli. Wanasema Bahluli ni mfano wa mtu kwamba aliyekuwa hana akili vizuri.
Anasema siku hiyo Bahlul anamkuta Harun ar-Rashid alikuwa akitembea na farasi wake, akamwita ya Harun, ya Harun. Basi Harun akamuuliza yule kijana ambaye anaitwa Bahlul, akamwambia hal anta majnun, hivyo wewe ni mwenda wazimu? Yule kijana akamwambia ana lastu majnun ya Harun, mimi si mwenda wazimu, bal anta majnun. Anamwambia kijana, anamwambia mfalme Harun ar-Rashid. Ulama wamekubaliana, wamesema ameitawala Roma yote, Syria, Kufa yote hiyo ulikuwa ni ukhalifa wake umetambaa. Na ndio siku moja aliwahi kuitundika talaka, akamwambia mkewe Zubaida binti al-Mansur, akamwambia ya Zubaida, leo kwa ulivyonikera, ili nisikuache talaka, basi leo utafute sehemu ukalala isiyokuwa katika ukhalifa wangu. Na ulama wamesema ukhalifa wa Harun ar-Rashid ni mkubwa, huwezi ukatoka kwa usiku, na ilikuwa ni usiku wa manane. Akamwambia leo usilale katika ukhalifa wangu, katafute ukhalifa usiokuwa wa Harun ar-Rashid ukalale. Hakuna transportation wakati huo kama ndege haraka haraka, ulikuwa zipo farasi na ngamia na wanyama wengine. Na utawala wake ilikuwa ni Syria yake, Baghdadi yake, Kufa yake, Basra yote ni yake. Atakwenda wapi Zubaida usiku huo? Basi Harun ar-Rashid akawa na mkewe Zubaida anampenda kwa sababu alikuwa ni mtoto wa bin ammihi, mtoto wa ammi yake, alikuwa akimpenda sana Zubaida. Na wake zake ni wengi, lakini Zubaida alikuwa akimpenda. Akawaita usiku ule, akawa hana kauli yake haiwezi kuirudisha, na Zubaida anamwambia ikipambazuka alfajiri mimi si mkeo tena, kwa hiyo umeshaniacha mie. Harun ar-Rashid akawa anampenda Zubaida, akawaita watu wake, akawaambia njoni, akawaita mashekhi, makadhi. Na ndo hii ilivyo ni desturi, mashekhe hawathaminiki mpaka wakati wa shida na matatizo, na ndo mashekhe wataitwa wadiskasi baadhi ya mambo, wakiwasaidia wamemaliza habari zao pale. Akaitwa na alikuwa kadhi wake mkuu Harun ar-Rashid, alikuwa akiitwa Abu Yusuf. Abu Yusuf mwanafunzi wa Imam Abu Hanifa. Akamwambia injo, chagua na baadhi makadhi wadogo wadogo wa wilaya, tuje tusuluhishane hili jambo. Alipokuja Harun ar-Rashid akawakuta makadhi wameshajipanga, akawauliza, leo nimeitundika talaka, na talaka hii nimeona talaka hii haiwezi kaepukeni. Leo mke wangu nimemwacha tu, nimemwambia atafute sehemu isiyokuwa ukhalifa wangu, utawala wangu, akalale. Na huu sasa ni usiku umeshafika mkubwa, na hakuna uwezekano wa kuondoka kwenda kulala ardhi isiyokuwa mimi nimetawala. Huko atakako kwenda mimi nimetawala ardhi zote hizo, wapi aende? Makadhi wakati wa fatwa nyingi, Imamu Abu Yusufu akawa anasikiliza zile fatwa zinazotolewa. Yeye ndio alikuwa qadhi al-akdam, ni kadhi mkuu, Chief Justice. Akasikiliza zile rai zinazotolewa. Harun ar-Rashid akamuuliza, wama qauluka ya Aba Yusuf ya qadhi al-aqdam, na ni kauli gani wewe Aba Yusuf kadhi mkuu? Watu wameshazungumza mingi, wewe uko kimya. Maana rai zilizotoka akamwambia huyu ni si mkeo tena tu, subiri asubuhi arudi kwao, japo mtoto wa binadamu umemwacha tayari. Kila rai katoka. Sasa kauli yako vipi wewe kadhi mkuu Aba Yusuf? Abu Yusuf akamwambia, kauli yangu ni nzito. Ipo sehemu ambao wewe Harun ar-Rashid sio katika makazi yako, sio katika ukhalifa wako. Harun ar-Rashid akashtuka akasema, usiku huu kuna sehemu ambayo mimi sikuitawala? Akamwambia ndio, ipo sehemu moja, na huyu atakwenda atalala, wala wewe talaka yako itakuwa haijatoka, ameshaenda kulala katika utawala usiokuwa wako. Harun ar-Rashid akamwambia, min ain, ni sehemu gani hiyo? Akamwambia naam, masjidi, ni sehemu ya msikitini, we utawala wako ni huku tu, innal masajida lillah. Akamsomea aya hii. Harun ar-Rashid akamkubali kweli kweli Aba Yusuf Qadhi al-Akdam, akamwambia naam, nimekubali. Hasa utawala wa Harun ar-Rashid ulipita naye vile vile. Siku hiyo katika maisha yake alipomjia yule jamaa akiitwa Bahlul, akamwambia hal anta majnun, wewe ni mwenda wazimu? Akamwambia ana lastu majnun, bali wewe ndio mwenda wazimu. Harun ar-Rashid ni mtawala mkubwa. Harun ar-Rashid akashtuka akamwambia mimi ni mwenda wazimu? Akamwambia naam. Kijana akamwambia liannani alimtu anna kasraka zail, mimi nimetambua kwamba kasri yako ya Harun ar-Rashid litaondoka, wa anna hadha baqa, na haya maisha tutakayokufa tutakuja kufufuliwa, yatabakia milele maisha haya. Acha nikatengeneza akhira yangu. Amma ant amatuka kasraka wa qarratuka akhrak, ama wewe umeitengeneza kasri lako, umeimarisha dunia yako, lakini umeivunja akhira yako. Sasa ni nani? Ana majnun am anta Harun ar-Rashid? Harun ar-Rashid akashtuka akamwambia yule kijana, akamwambia wallahi innaka la sadiq, wallahi wewe ni mkweli, unayoyasema yote ni ya ukweli, maneno unayoyasema ni mazito. Akamwambia je, Uidni, ni aidhi. Sasa Harun ar-Rashid sasa anataka mauidha kupitia huyu kijana, akamwambia ni aidhi. Kijana akamwambia hasbuka kitabullah, kinakutosha kitabu cha Mwenyezi Mungu, fihi al-khibar wa fihi al-ibar, ndani yake kuna habari nzito na ndani yake kuna mazingatio na mauidha, yanakutosha kitabu cha Allah. Harun Rashid akasikia maneno mazito, akaambia je, laka hajati liakudhiak, je, una haja yoyote uombe tukusaidie? Una haja tuombe tukusaidie hapa, mimi nikupe, niombe haja yako yoyote. Kijana akamwambia Harun ar-Rashid, akamwambia naam, thalathat hajat, nina haja lakini tatu. In qadaitaha shakartuk, kama utanikidhia haja hizo basi nitakushukuru. Angalia maneno kijana anamwambia Harun ar-Rashid mfalme, anaambia thalatha hajat, haja zangu ni tatu. In qadaitaha shakartuk, kama utanikaidhia haja zangu, utanitengenezea, nitakushukuru. Akamwambia naam, haya lete. Kijana akamwambia la kwanza, tazidani fi umri, antazidani fi umri, haja yangu ya kwanza unizidishie umri wangu, miaka yangu ni 50 nitakufa, nataka unifikishe mpaka miaka 200. Harun ar-Rashid akamwambia la astati, siwezi hiyo, lete haja yako nyingine, hiyo sina uwezo nayo. Akamwambia haja yangu ya pili, antahamilani malakul maut, antahamilani malakul maut, nataka akija malakul mauti kuchukua roho yangu, pambane naye asichukue roho yangu. Harun Rashid akamwambia la aqwa, sina nguvu ya kufanya jambo hilo, omba jengine. Akamwambia jambo langu la mwisho, antubaidni fi nari watudkhilni fil janna, uniweke mbali na moto wa jahannam na uniingize janna. Harun Rashid akamwambia subhanallah, utakatifu ni wa Allah subhanahu wa ta'ala, sina nguvu hizo, la aqdir, siwezi wala similiki uwezo huo. Kijana akamgeukia Harun ar-Rashid akamwambia sasa, tambua, anta mamluki walasta mulk, wewe ni mtawaliwa na wala si mfalme, kwa sababu mfalme ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ahtaju fi mulkiha shay'a, wala sihitaji katika ufalme wako jambo lolote. Harun ar-Rashid akaondoka akiwa amemwacha, akiwa ameachwa pale na yule kijana. Alishtuka sana. Sasa huu ni ufalme ambao aliuacha Harun ar-Rashid. Siku hiyo mauti yake anakuja, anainua mikono, anawaambia wafuasi wake, kanichimbieni kaburi langu, uridu an ara qabri qabla an tudkhila fi, nataka kuliona kabri langu kabla sijaingizwa katika mwanandani. Likenda likachimbwa kaburi. Ulama wanasema halafu akaingia katika kaburi nusu wa mfano, halafu akasema ya man la zala mulki, ya man la yazilu mulku, irham man zala mulkuhu, ewe ufalme wako usioanguka usiokwisha, mrehemu Harun ar-Rashid ufalme wake unaoanguka. Harun ar-Rashid huyo. Akasema tena ya man la yamut, ewe usiokufa Allah, irham man mata Harun ar-Rashid, mrehemu Harun ar-Rashid atakayeondoka katika maisha haya ya ulimwengu. Hasa ndugu yangu, Allah makundi haya mawili Harun ar-Rashid tutakuja kumzungumzia. Hasa kundi la kwanza Allah anasema fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fayaqulu ya laitani فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية. Ama watu hao kundi la mwanzo siku ya kiyama wakija wakipewa vitabu vyao kwa mkono wa kulia, kitabu chako unapewa kwa mkono wa kulia, unaambiwa chukua kitabu chako. Aseme inni dhanantum anni mulaqin hisabia, nilidhania mimi hisabu yangu nitakutana na hisabu hii. Allah mwambie fahuwa fi ishatin radiya fi jannatin aliya kutufuha dania, matunda yake yameinamia, akawa mtu anachuma na anachokitaka. Lakini Allah anasema fa amma man utiya kitabahu bishimalihi fayaqulu ya laitani lam uta kitabiya walam adri ma hisabiya ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya khudhuhu faghulluhu. Atakuja kunadi siku ya kiyama maneno mazito. Ama yule ambaye, kundi la pili sasa, yule ambaye atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, hilo ndio kundi la watu wa kiyama la pili. Kundi la mwanzo Mkono wa kuliani, ambao hao ni watu wa janna. Kundi la pili ni watu wa mkono wa kushoto, ataita mauti hapo akiyaona, hunalika du'u thubura, hapo atayaita mauti. Allah amwambie la tad'u liyawma thubura wahidan fad'u thuburan kathira. Leo usiite mauti moja tu, ita mauti mingi utakayoyaita, lakini leo hakuna kufa leo. La tad'u liyawma thuburan wahida, leo usiite mauti moja, fad'u thuburan kathira, ita mauti mingi yaje hapa, lakini leo hakuna mauti. Aseme ya laitaha kanat alqadhiya, wale wangu mimi bora mauti ingelihukumu kabla ya kufufuliwa, ningelikufa baada ya mauti yangu ingekuwa ni habari zimekwisha. Ya laitaha kanat alqadhiya ma aghna anni maliya, aseme iko wapi haikunitosheleza mimi mali yangu, mali yangu yote nilokuwa nayo mimi ilikuwa nikimfanyia mtu ninalolitaka mimi katika mali yangu, leo iko wapi mali yangu mimi? Aseme siku hiyo halaka anni sultania, alikuwa ni bwana mheshimiwa, akipigwa saluti nzuri katika dunia, akimpiga huyu anayeamua kumpiga, akimtia ndani anayeamua kumtia, aseme halaka anni sultania, umeangamia ufalme wangu. Allah amwambie hakuna ufalme leo hapa, hapa hakuna mfalme, mfalme ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu Subhana. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu, mchukueni mfungeni mbalini huyo katika moto wa jahim. Tena si mumfunge tu, thumma aljahima salluhu, mfungeni fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku, dhiraa 70 mfungeni huyo, halafu mwingize katika moto wa jahannam. Leo unafungwa mnyororo mmoja, lakini utafungwa minyororo 70 dhiraa, itafungwa shingoni, ifungwe mikononi mwako na miguu. Yauma tubaddalu al-arda ghayra al-ardi was-samawati wa baradhu lillahi al-wahidi al-qahhar wa tara al-mujrimina muqarranina wa tara al-mujrimuna yawmaidhin muqarranina fil asfad, watafungwa minyororo. Sarabiluhum min qatranin wa takhsha wujuhahum an-nar. Sarabil, nguo za shaba ndo ziwe nguo zao, halafu na uwanja wa hukumu ni joto kali limewabana watu hao. Watu hao waliokuwa watataja mali zao, mali ambazo walikuwa hawatoi, mali ambazo walikuwa hawana muda wa kuwasaidia wanyonge. Allah aseme siku ya Kiyama itakuja, katika hadithi, siku ya Kiyama itakuja mali. Mtume anasema man taraka kanzu, mwenye kuacha mali zake hazina katika dunia hii, walam yuaddi zakatuhu, na wala asitekeleze zaka yake, akatoa fungu lake akawapa maskini na wanyonge. Mtume anasema katika hadithi, italetwa siku ya Kiyama, muthila lahu yawma alqiyamati shajaatu lahu aqra, italetwa siku ya Kiyama, itamathilishwa ile mali yake, litatengezwa mfano wa joko kubwa ambalo litakuwa la kipara, nyoka atakuwa na kipara. Subhanallah. Hata ile mali yake itachukuliwa, itatiwa katika mfumo wa nyoka, na nyoka atakuwa na kipara, shajaatu lahu aqra. Halafu imwite ile nyoka, yule nyoka baadaye amwite yule mtu, amwambie ana maluk ana kanzuk, usikimbie, usiniogope, mimi ndio mali yako, mimi ndio hazina yako. Ana maluk, mimi ndio mali yako, ana kanzuk, mimi ndio hazina yako. Alikuwa hatambui huyu. La yakhudhu wala taamu almiskin, alikuwa hajihimizi wala kujihimiza nafsi yake katika kuwalisha na kuwasaidia wanyonge wa Mwenyezi Mungu. Hakumbuki kuna wajane, kuna wasiojiweza, kuna maskini. Wayutimuna at'ama ala hubbihi miskina wa yatima wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaan wala shukura inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Malipo yao fawaqahumullahu sharra dhalika liyawmi walaqahum nadratan wa surura. Tatizo lao ni kubwa, ni hilo tu, hawawalishi na kuwasaidia maskini. Wayutimuna at'ama ala hubbihi, hawawalishi. Allah anasema wayutimuna at'ama ala hubbihi, wao wengine wapo kazi ya kuwasaidia maskini, mayatima, wanyonge, vizee wa Allah, wao walijipuuza. Sasa kuna watu watalisha, na siku ya Kiyama itakuwa ni hivi, fawaqahumullahu sharra dhalika alyawm, Allah wakinge na adhabu ya moto wa jahannam siku ya Kiyama. Walaqahum nadhratan wa surura, na kutane nao hali ya kuwa sura zao zinametuka na furaha. Lakini hawa watu waliokuwa na mali zao zitakuja siku ya Kiyama mali zao ziwakimbize, waambie msikimbie.
Usikimbie, ana maluk ana kanzuka, mimi ndo ile mali yako ya duniani imeshageuka nyoka, mimi ndo hazina yako, kwa sababu ulikuwa hatekelezi haki ya wanyonge. Sasa kundi la mwisho ambalo Allah ndo anazungumza, wa amma man utiya kitabahu bishimali, ama yule ambaye atakayepewa kitabu chake cha mkono wa kulia, fayaqulu, atakuja kusema cha mkono wa kushoto, atakuja kusema ya laitani, wele wangu mie, ya laitaha kanat alqadhiya, bora mauti yangelihukumu ningeondoka duniani baada ya kufa, wala nisingekuwa na ufufuo. Halaka anni sultania, umeangamia ufalme wangu. Ma aghna anni malia, halaka anni sultania. Allah akimuona anataja ufalme wake mbele yake, amwambie khudhuhu faghullu, mchukueni mfungeni huyo. Thumma aljahima salluhu, kisha mtieni katika moto wa jahim. Thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an fasluku, kisha mfungeni dhiraa 70. Kisa gani? Innahu kana la yu'minu billahi alazim, alikuwa hamwamini Allah. Wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hajihimizi na kuwahimiza watu katika kuwasaidia na kuwalisha wanyonge wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu, hawa watu hawa wa ashabu shimalu ma ashabu shimal fi samumin wa hamim, watakuwa katika moto wa fi samumin wa hamim wa dhillin min yahmum, kivuli hawapati shida katika uwanja wa mahshar, uwanja wa siku ya Kiyama. Kundi hilo zito, Allah awambie basi khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu, watachukuliwa na wataingizwa katika moto wa Jahannam. Ndugu zangu, tukizungumza mada na mauidha kama hii, kila mmoja basi faliyatadhakkaru ulul albab, na wakumbuke wenye akili, na wakumbuke wenye kukumbuka. Kila mmoja ayajue makundi ya siku ya Kiyama tutafufuliwa tukiwa katika design gani, tukiwa katika makundi mangapi? Makundi ni mawili tu, imma fil janna wa imma fis sa'ir, imma motoni na imma fil janna. Mwenyezi Mungu kwa haya machache atujalie miongoni mwa watu wenye kusikiliza mengi ya kheri na kuyafuata, na atujalie miongoni mwa watu wenye kusikia mengi ya shari lakini kuyapotezea na kutoyatia katika mfumo wetu wa akili. Mwenyezi Mungu atujalie minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Njoni tena katika darasa zitakazofuata tuendelee na kumzungumzia kisa chetu tulichokiacha njiani cha Sayyidina Uthman bin Affan. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa natubu ila Allahi jami'a ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Ya hayya ya qayyum birahmatika nastaghith wa min adhabika nastajir. Rzuqna qabla almaut shahada wa 'inda almaut sa'ada wa ba'da almaut jannatan wa na'iman wa mulkan kabira ya rabbal alamin. Allahumma rabbana ighfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma a'lanna wa ma asrarna wa ma anta a'lam bihi minna, anta almuqaddim wa anta almuakhir, la ilaha illa anta birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.